Na mtazamaji, asante sana kwa kusalia mwaminifu katika habari hizi za magharibi ya asubuhi. Tusonge mbele na taarifa zetu ambapo viongozi wa kidini kaunti ya Bungoma wametaka serikali kupitia sekta husika kuharakisha uchunguzi na kubaini ni nini ambacho kinapelekea visa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Wakiongozwa na askofu wa kanisa la Revival Prophetic Living Ministries Ignatius Wanjala, viongozi hao wamedokeza kusikitishwa na jinsi wale wanaouawa wanawake nchini wanakosa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Wanjala hata hivyo ametaka viongozi nchini badala ya kujihusisha na siasa za mapema wapigania maslahi ya Wakenya, hasa bima mpya ya afya SHA ambayo ina utata.
Serikali iweke mikakati na iweke policies ambazo zinasaidia mwananchi. Haswa tunaona kwamba hii transition ya kutoka NHIF mpaka SHA limeleta tatizo kubwa. Watu wanahangaika, watu wanateseka, hawajui waende wapi. Kwa hivyo tunauliza serikali, it has the mandate ya kupeana mwongozo ama directive to hospitals, iwe hospitals za kiserikali, iwe hospitals za kibinafsi, kwamba mgonjwa anapopelekwa pale asikose kuhudumiwa. Tuangalie mienendo yao, tuwashauri vyema, tukae nao, tuwa engage, tusiache tu watoto wetu kutembea bila kujua wanaenda wapi. Kama kanisa tunakashifu matendo ya mauaji ambayo tunashuhudia katika taifa letu. Mauaji yoyote, damu yoyote inapomwagika, nchi inapata laana, kwa sababu maisha ya mwanadamu yamepeanwa na Mungu. Tunauliza serikali na viongozi wetu kwa ujumla na kanisa lote katika taifa letu la Kenya kwamba jambo hili ni la kishetani. Tunahitaji kuingia katika maombi, tuliombee, na pia serikali na vitengo vyote vya uchunguzi, polisi, DCI wafanye uchunguzi wa kutosha, kwa sababu watu wana simu, mtu hawezi kupotea tu. Kuna pia hii tabia ambayo imeinuka ya abduction. Sisi tunasema kwamba taifa letu ni taifa huru, ni taifa ambalo linazingatia demokrasia. Tunaomba kwamba serikali iachilie ama itafute wale wapendwa ambao wamepotea, zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, tafadhali tunaomba serikali wasaidie.